Karibu kwenye chaneli yangu. Leo nitaenda kukuonesha jinsi ya kupika kaimati au mandazi ya maji yasiyonyonya mafuta ndani. Nitatumia unga wa ngano nusu kilo. Nitaweka vijiko 8 vya chakula sukari, kijiko kimoja cha chakula hamira, kijiko kimoja cha chai iliki na robo kijiko cha chai chumvi. Nitaweka viungo vikavu kwenye bakuli la unga wa ngano na nitavichanganya vizuri. Ili kupika kaimati zako zisinyonye mafuta ndani, hakikisha namba 1, mchanganyiko wako hauwi mwepesi. Hapa nitaanza kuchanganya maji kwenye unga wa ngano na nilitumia maji ya vuguvugu kama kikombe na nusu. Kama mzuri wa kukadiria unaweza wakadiria, lakini hakikisha mchanganyiko wako hauwi mwepesi. Kwa hiyo unatakiwa uchanganye mchanganyiko wako uwe ule mzito, hata ukiuchota kwenda juu usiushuke moja kwa moja kama maji, yani ushuke kama unakata kama hivyo. Kwa hiyo utatumia maji ya uvuguvugu. Kwa hiyo nilichanganya mchanganyiko wangu mpaka ulipolainika, na ukiunyanyua juu unaona ni mzito kama huo. Namba 2, umua mchanganyiko wako kwa dakika 25 mpaka 30 kwenye jua au sehemu ya joto. Na baada ya dakika 30 mchanganyiko wangu uliumuka vizuri. Nitauchanganya ili kuutolea hewa. Sio lazima utumie mchapio kama mimi, utatumia hata mwiko wa kawaida na utauchanganya vizuri ili utoke hewa. Namba 3, hakikisha mafuta yako unaenda kuchomea kaimati zako yamechemka kwa moto saizi ya kati, yawe yamechemka kabisa. Hapa nitaweka mkono kwenye maji, nitakuonyesha jinsi ya kwenda kuchota unga na kuweka kwenye mafuta. Utatumia vidole kama hivyo, utauchota na utauweka sawa hivyo kwenye vidole. Alafu utauachia katikati ya kidole gumba na kidole cha shahada hivyo, alafu utauminya ili uachie udondoke. Au unaweza ukauchota hivyo na ukauachia katikati ya vidole vyako ukaminya, ukachukua kijiko utakata. Napenda kutumia staili hii kwa sababu husaidia kaimati zitoke na umbo zuri la duara na zisitoke na vipembepembe vingi. Namba 4, hakikisha mafuta unayoenda kuchomea kaimati au kukangia kaimati yawe yana wingi wa kutosha. Yaani ukitumbukiza mchanganyiko wako unashuka chini na kupanda juu. Usipike kaimati kwenye mafuta kidogo, maana mafuta kidogo husababisha kaimati kunyonya mafuta ndani, na usiweke zikabanana. Hapa nitaacha sasa ziive. Utaacha mpaka upande mmoja utaweka rangi nzuri kama ya goldi kahawia hivi na utazigeuza. Kama hapa za kwangu zilikuwa zinajigeuza zingine. Kwa hiyo utageuza na utaacha upande mwingine na wenyewe uive vizuri na ulete rangi nzuri kama ya goldi kahawia. Hapa sasa na upande mwingine umeshaleta rangi nzuri na zimeiva. Sasa utazitoa na zitakuwa tayari zimeiva. Niliendelea kupika mpaka nilipomaliza mchanganyiko wote. Ukitumia hizo njia utapika kaimati zako na hazitokuwa na mafuta ndani. Pia zipike kwa moto wa saizi ya kati, usipike kwa moto mkali. Moto mkali husababisha zibabuke na zisiive kwa ndani. Kama unavyoona kaimati zangu kwa ndani hazijanyonya mafuta kabisa, zimejaa vizuri na zimeiva, pia ni laini. Kama wewe ni mgeni na hujasubscribe bado, subscribe kwenye chaneli yangu, comment hapo chini, pia ulike. Mpaka wakati mwingine, bye bye.